Tegemea kuona chochote kuanzia sasa hivi. Mabadiliko makubwa maybe yatatokea WCB, kwa sababu tayari kwa upande wa King Music kuna msanii mmoja ambaye amekwisha kupungua, na huyu si mwingine ni ndugu yake na Ali Kiba, mdogo wake. Hizi mambo zimekaje? Hii ni Hot Chamber, unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi tukaenda sawa na bie tu unaitazamia kutokea viunga vipi, na sisi tutakuwa tunaenda sawa. Unafahamu kama hii wiki kumekuwa na sintofahamu nyingi sana, mambo mengi yanaendelea kwenye Bongo Flava, lakini kubwa zaidi ni uhasama mkubwa ambao unaendelea kati ya bwana Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba kwa kile ambacho kimekuwa kikidhaniwa ni katika tu chachu na wivu za kimaendeleo, kwa sababu siku zote bana wanasema wivu wa kimaendeleo sio kitu kibaya, kwa sababu hawa ni manguli wawili ambao wamekuwa waking'ang'ania nafasi ya juu, ule ufalme, ule top level. Kila mtu amekuwa anajiona yeye ndio yeye, na jana na juzi pia imekuwa ni siku ngumu kwa mashabiki, lakini pia kwa wao wenyewe, kwa sababu ilipelekea pia mpaka kutukaniana watu wao wa karibu, kwa maana ya matusi mpaka ya nguoni, kwa sababu ilifikia time bwana Diamond Platnumz aweke wazi tu kwamba ilifikia time alitembea mpaka na mke wa mfalme wa muziki wa Bongo Flava, huyu ni Ali Kiba. Lakini nimekujuza pia kwamba mkewe na Ali Kiba amekuja kujibu hilo, kwa maana ya kwamba hapendezewi na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Abdu Kiba ameweka wazi kwa sasa hivi kwamba hata kuwepo tena kwenye lebo ya King Music kwa hiki ambacho amekifanya. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, ukipita kwenye hizi kurasa za wasanii wote WCB, King Music, wote wana utambulisho unaowatambulisha kwamba hawa ni wasanii kutokea lebo fulani. Kwa mfano Keituga, bio yake inasomeka kama musician, lakini pia ameweka East Africa musician proudly Tanzania, na ameandika signed under King Music Label. Na moja kati ya jambo limekuwa linanichanganya ni Alikiba amewahi kusema King Music sio lebo, ni kama chuo tu cha kufundishana muziki, zeni unaendelea na maisha yako. Lakini cha kushangaza hawa wasanii wameandika wako signed under King's Music Label. Ameandika hivyo King, huyo ni Keituga. Lakini kuna huyu bwana hapa ni Tommy Flavour, yeye pia bio yake inasomeka Heir to the Throne, na ameandika artist African musician, na ameandika proudly Tanzania signed under King Music Label. Alikiba pia inasomeka hivyo. Kwa maana hii ni lebo yenye wasanii watatu mpaka sasa hivi, kwa maana ya Alikiba, King Music, Alikiba, Keituga pamoja na Tommy Flavour. Abdu Kiba alikuwa ameandika hivyo pia, sasa hivi ameiondoa. Ukurasa wake unasomeka kama ifuatavyo: yeye ni Abdu Kiba, ni msanii huru ambaye hana lebo tena, ameweka tu yeye ni artist, ameweka email yake. Kwa kama una shida zako mtafute kupitia email yake hiyo ambayo ameiweka hapo. Hayupo signed tena under King Music, na hii tulisikia tangu jana tuliposikia zile taarifa ama tulipoona akiwa anaonekana nyumbani pale kwa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba yeye sasa hivi tunaambiwa yuko side B, yani yeye sasa hivi na Wasafi ni damu damu. Nimeona pia Mbosso Khan ameandika pale kupitia Instagram yake, amesema rafiki wa Abdu Kiba nikiwa zangu kwenye show Dodoma. Mbosso na Abdu Kiba pia wamekuwa marafiki muda mrefu sana, hii nafikiri unaifahamu. Kuna baadhi ya jumbe na mashabiki wanasema Bwana Platnumz asijichanganye kumsaini Abdu Kiba kwa sababu huenda baadaye akamtia hasara kubwa kwa kile ambacho kinadaiwa kama kutumwa fulani hivi. Lakini nikukumbushe tu kwenye jumbe ya Platnumz, Diamond alimlalamikia Alikiba kwamba ameshindwa kumsaidia hata mdogo wake mwenye uwezo mzuri wa kuimba akatoboa ama kufika mbali kimuziki. So ni kama King Music wamezinguana na Abdu Kiba, ama Abdu Kiba mwenyewe ameamua tu kuondoka ama kujitoa kwenye lebo, haimaanishi amevunja undugu na ndugu yake, hilo tulifahamu. So tuendelee kusubiri, lakini kifupi Abdu Kiba amejitoa kwenye lebo ya King Music na tunaona yupo karibu na WCB, bado hajaweka wazi, labda ndio huyo, kwa sababu Platnumz alituahidi mwaka huu atatambulisha msanii mpya kutokea kwenye lebo ya WCB. Bana, unafikiri itakuwaje kama Abduli atatambulisha pale WCB? Kwa utashi wako tu tuandikie kile ambacho utakuwa nacho, kama kuna ubaya ama uzuri, twende sawa tu. Hii ni Hot Chamber, Bina Mbananga, Hot Hot Time.
Tuendelee kuitazama Hot Chamber. Dakika 3 kuanzia sasa hivi nitarudi, nitakuwa na jambo jingine, tuendelee kupiga story pamoja. Hali yangu ni ya mafua kimtindo, lakini naamini tunaelewana fresh kinoma noma. See you next time until we meet again. Anaitwa Abdu Kiba, Diamond Platnumz, Ali K, King for Lily na King Music pamoja na WCB.
Touch of Star.